Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya Mange Kimambi baada tu ya Diamond Platnumz kutuweka wazi kwamba siku za hivi karibuni ataachia ngoma akiwa amemshirikisha Jason Derulo. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na akaweza kuandika maoni yake akidai ya kwamba wasanii ambao wanawachagua Diamond Platnumz hawako kwenye piki, yani ni kama vile wamefulia, hawafuatiliwi sana. Moja kati ya ujumbe ambao umeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanamsapoti Mange Kimambi kwa hiki ambacho ameweza kukiandika. Hebu acha tusome nini Mange Kimambi amezungumza juu ya video hii ya Diamond Platnumz akizungumza ujio wa nyimbo yao mpya ambayo amemshirikisha Jason Derulo. Sasa Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huu baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba ila watu wake anaofanya nao wimbo mbona kama wamepooza, ngoja tuione hiyo nyimbo itakuweje. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono kwamba kina Johnson wamepooza, mbona kama wamepooza, ngoja waione hiyo nyimbo itakuwaje. Kwa hiyo machaguzi ya Diamond Platnumz kwa maoni ya Mange Kimambi inaonekana kabisa sio sahihi. Hebu acha tumsikilize Diamond Platnumz mwenyewe afu then tusome maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Yo, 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 check this out. Well, I'm in Jason Derulo DM. I was talking to him. I told him a big fan and I would love to do a song with him. And he said, send me the song and I'm gonna knock it right now. So Diamond Platnumz featuring Jason Derulo is coming. Another song. You already know Paris. It's been good week, good day, good every fucking thing. I love you and I'm super excited. Derulo. Platnumz featuring Jason Derulo. It's coming. Comment ça va?
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo ambayo Mange Kimambi ameweza kutia maoni yake juu ya ujio huo wa wimbo kati ya Diamond Platnumz na Jason Derulo. Mange Kimambi anadai ya kwamba watu ambao wanawachagua Diamond Platnumz wamepooza sana, yani wamepooza kinoma. Ila mashabiki na wao wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi juu ya video hiyo ambayo tumekuja kuitazama, ambayo tumetoka kuitazama hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni sawa sawa kafanya nyimbo na Ferooz. Yani Diamond Platnumz ni sawa amefanya nyimbo na Ferooz, akaweka emoji za kucheka. Derulo hayupo kwa soko, analima tomato New York. Anakwambia kwa sasa Derulo hayupo sokoni. Ni kama vile ambavyo tunaona kina Ferooz kwamba walitamba miaka zile, walikuwa ni wasanii wakubwa sana miaka zile, lakini kwa sasa hawapo sokoni. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba anavizia waliokufa ndo anafanya nao ngoma, kama ni mwanaume angeomba kolabo na Chris. Akaweka emoji za kucheka. Lakini ikumbukwe Jason Derulo ndo msanii ambaye anaongoza kufuatiliwa huko TikTok na followers kama milioni 56 kama sikosei. Lakini naambiwa kama ni mwanaume Diamond Platnumz basi angemuomba collab Chris. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Noni unamuonea wivu sana mwanaume huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamuwezi vizuri, ngoja wakupe mimba kwanza. Mbona unamwazia mabaya, subiri wakupe mimba kwanza ndo utaanza kuzungumza haya. Ngoja watoe nyimbo ndo tudauti, hebu acheni kelele jamani. Ngoja watoe nyimbo ndo watu wa dauti kwamba waanze kukosoa kwa nini hiki, kwa nini kile. Lakini kwa sasa hebu acha tuwaache kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyemchoka Diamond mwaka huu atajuta, lakini ushamba tu huu, kelele nyingi, hebu mwacheni mzee wetu apambanie taifa. Huu mwaka ni wa Diamond Platnumz mazee, acheni wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo mziki wetu unakuwa hapo, acha hao waende waimbe naye, kwamba Ndo mziki wetu unaendelea kukua. Hebu acha waendelee kuimba na Diamond Platnumz, wampeleke mbele huko. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.